Nashukuru sana wafanyakazi na wanachama walionichagua kwa imani kubwa walionionyesha. Na mimi nawaahidi kutekeleza yale yote ambayo wao wamenielekeza. Nafahamu wafanyakazi wanazo changamoto nyingi sana ambazo ni pamoja na kupandishwa madaraja, pamoja na kupandishwa mishahara, pamoja na changamoto za kurekebishiwa madaraja yao na mambo mengine mengi. Lakini niseme tu kwanza, namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan. Ameingia madarakani, haya mambo yote yameanza kuyagusa. Na wafanyakazi sasa wameanza kupata stahiki zao, wengine wameongezwa madaraja, wengine wameongezwa nani mishahara. Kwa hiyo mimi niseme tu pale alipoanzia Mama Samia, na mimi nitaendelea kuwasaidia wafanyakazi wenzangu waweze kupata stahiki zao wote. Najua wamepata nusu na wako wengine ambao wanastahili kupata. Niseme tu kazi hii walionituma nina uwezo nayo na nitaifanya kwa ukamilifu kwa kipindi chote cha miaka 5. Naomba Mwenyezi Mungu anijalie afya njema.
Na nashukuru Mungu wa mbingu na nchi kwa nafasi niliyopewa na wajumbe wa mkoa wangu wa Pwani kama mjumbe wa mkutano mkuu taifa nikiwakilisha mkoa wa Pwani. Nina deni kubwa kwao kwa sababu wameniteua na wameniamini kwa kura nyingi sana. Kwa hiyo niwaahidi wajumbe na mkoa wangu wa Pwani kwamba nitaiwakilisha vizuri ujumbe wangu katika ngazi ya taifa na hatimaye tutapata TUGHE iliyosimama na yenye mwelekeo chanya nikishirikiana na wajumbe wenzangu katika mikoa mbalimbali ya Tanzania.
Wito ambao naweza kutoa ni kwamba vijana wajikite kwenye majukumu yao, hasa hasa kwenye muda wa kazi, yaani wawe bize na majukumu yao ya kikazi, lakini pia washiriki kwenye mambo ya michezo ili kuweza kutumia muda wao vizuri katika kazi na kuachana na vitu ambavyo vinaleta mtafaruku na shida katika maisha yao kama madawa ya kulevya, unakaa vijiweni, unashindwa